Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kupitia tumekutana kwa zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi wakimlaumu Juma Lokole, lakini pia wakimlaumu Kajala Masanja baada ya hii video ambayo Marioo pamoja na Paula ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wakiwa wapo kwenye mahaba mazito, wanashikana shikana, wananyonyana shingo, wanafanya nini. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba Juma Lokole badala ungetumia muda mwingi sana kuweza kumwambia Paula apunguze kujua kwenye mitandao ya kijamii, wewe ndo unafurahia. Wewe ndo unafurahia. Binti anataka wanaume maarufu, lakini ajui baadaye huyu mwanaume atakuja muache. Akitokea hata mwanaume ambaye anataka kumuoa, hata mwanaume ambaye sio mtandao, ataacha kumuoa kwa sababu tayari CV yake imeshaharibika. Mange Kimambi amesha kusema kwamba huyu binti atakuja kuwa na maisha kama ya kina Wema Sepetu, maisha yao ya mitandao, kwa sababu kila kitu ambacho unakuwa unakifanya unakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunafahamu ameshadate na Rayvanny, picha zake na video zake ziko mitandaoni, lakini sasa hivi pia anadate na Marioo na picha zake zinaonekana na video zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye kabisa huenda Marioo akabahatika kuwa mume wake kweli, hawezi kujua mipango ya Mwenyezi Mungu, au ikashindikana Marioo kuwa mume wa Paula. Kinachokuja kufanyika sasa, atakapotaka kuolewa Paula na mwanaume labda mwingine, ameshachoka maisha haya, watasema CV yako imeshaharibika kwa sababu umetembea na wanaume wengi. Hata ule mwanaume wa maana ambaye anataka kuoa hataweza kufanya hivyo kwa sababu tayari utakuwa umeshakuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wasa kwamba yatima wa mapenzi tuko hapa jamani na makasiriko yetu. Wasa Majani maumivu anayopitia hayaelezeki. Yaani babake akiangalia video kama hizi anaumia sana. Akitazama hii video kwamba mwanaye sasa hivi amekuwa ni chakula cha wasanii, anaumia kweli kweli. Mimi nasimama na Majani kwa kweli, naumia mno kumwona binti kama huyu mdogo anajihusisha na mambo makubwa kama haya, mambo ya hovyo. Kiukweli inauma sana. Kama baba mzazi, mimi naumia sana kumwona Paula anafanya mambo haya. Babake ataweka wapi sura yake? Atajisifu nini kwa wazazi wenzie kwamba mimi nina binti yangu, wakati binti yake tabia zake ndo zimeshakuwa hivi. Watoto wasanii wanabadilishana tu, wanarushiana kama vile mpira, ni kupasiana. Baba mtu najua anajisikia vibaya mno. Wasema hakuna hatari kama hii kuzaa mtoto anakuwa mdangaji, anachezewa na kila mwanaume na kuanikwa mitandaoni namna hii. Inauma sana. Mimi najaribu kuvaa viatu vya PFUNK Majani lakini havinitoshi kabisa. Wasa maskini kinazidi kukonda tu, hata hakina nuru tena maskini. Juma Lokole, naombeni msimpe kichwa huyu mtoto, bado ni mdogo sana. Mshaulini vitu vingine ambavyo ni positive. Acheni kumkweza akaonekana na yeye ni mzuri wakati tabia yake ni ya hovyo. Wasema huyu mtoto hapana, sio Mtanzania. Hii tabia hata asiye wazee hatujawahi kuipitia. Wasimchezee kiasi hiki jamani. Dunia inamtazama, mwisho wa siku atakuja kujuta. Kama ni kufa tutapoteza wasanii wa Bongo Flava wengi nchi hii. Bongo Flava itabaki mjane. Maana kama ni marazi Rayvanny upo nayo, basi watakuwa tayari washambukizana. Wasa jamani, ila kimalio kibaya jamani, kaa hapana mimi. Hata kama ni maskini siwezi kuwa na mwanaume wa hivi. Wasa kwamba nguo za dukani kwake kapeleka wapi sasa hivi? Angetoa msaada hizo nguo, maana hana chochote cha kufanya zaidi ya kuonyesha mambo ya kijinga tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Wasema sasa haka kabinti mwisho wake utakuwaje? Katakuwa kanapasishwa tu kwa wasanii. Yaani wanapeana, akitoka Marioo anafata Baba Levo, Marioo Baba Levo, Baba Levo Mwijaku, Mwijaku Ommy Dimpoz. Yaani kikweli ni aibu kubwa sana. Paula mbona hana furaha kabisa na hili penzi lake? Hapa hajapata mbadala wa Rayvanny, ana force tu furaha, lakini ukweli ni kwamba hajampata mbadala wa Rayvanny. Wanamwambia kwamba tukumbushane kwamba huyu Paula is the new generation, mwache kumlinganisha na wazee jamani. Wasi kwamba kuna mtu kapigwa hapo jamani, hebu kazeni jamani, kazeni, kazeni mwendo tuone hili penzi litaishia wapi.
Wasema baba na mwana wanamuona mtoto wao mitandaoni kila siku. Anaumia hapo zaidi ni Majani, lakini mama yake yeye amesharuhusu ujinga uendelee kwake, kwa mtoto wake na yeye mwenyewe, wala hajali wala hahofi chochote wala haumii kwa lolote. Yani yeye yuko tayari kupokea chochote kutoka kwa binti yake. Ila Majani mimi ndo namuonea huruma kwa sababu anapitia wakati ambao hauelezeki kabisa. Wasema sema wamepoa sana jamani, wakulipe vizuri hiyo hela ya kuwapromoti. Wasema Jumamosi mwisho wa project, Juma uko vacation. Wasema washamharibu Omari, hakuwa wa hizi mambo kabisa. Maskini wa Mungu. Marioo naye sasa hivi anajaribu kuendana na maisha ya kina Paula pamoja na Kajala Masanja, lakini hakuwa katika maisha haya. Asema na kweli mtu mzima hovyo. Sasa mbona kana zini kamekauka, kanazidi kunyong'onyea jamani. Huyu mtoto kuna kitu kinamsumbua, hayuko sawa kabisa. Nyie mbona ni kama hakuna mapenzi hapa, ni kulazimisha tu jamani. Huyu mtoto simpendi kwa tabia zake. Mungu tunusuru na mtoto kama huyu. Mungu aninusuru na mtoto kama huyu. Du, Mungu akusaidie binti mdogo, unashindana na mama yako kwenye mambo mabaya. Pole Paula, tunajua huna wa kukukanya. Mama mwenyewe ndo huyo, mnachangia mwanaume mmoja. Kwa hiyo mama yako hawezi kusimama na wewe akakuonya kwa mambo mabaya ambayo unafanya. Wasema Kungu amejaribu lakini wapi, sembuse huyu Jibwa. Wasema kwamba hapa Marioo akampiga chui pointi 3 muhimu. Wasema kwamba sijui Marioo atampasia nani baada ya hapo, lakini huyu binti atatumika sana, atatumika mpaka basi. Huyu dem analazimisha furaha lakini wapi. Wasema kwamba he jamani, mimi naona niwe tu anko, maana anko anazagamuliwa na kila mwanaume. Hapo wamekutana, Marioo hana bahati ya kukaa na madem, Paula ndo kabisa, yani hawatadumu hata siku na moja. Soon wanaenda kuachana. Nasema nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza matangazo. Wanasema kwamba mbona dem mwenyewe hayupo romantic jamani. Wanasema kwamba huyu mwacheni, hata hawatofika mwezi wa 12 watakuwa tayari wameshatengana. Ukweli ndo huo, wala haupingiki. Wasema jamani, huyu binti mbona kama vile anajilazimisha vitu vingine ambavyo sio umri wake. Maskini binti umri mdogo ameshaanza kupanga listi ya wanaume. Akifikisha miaka 30 kama mama yake atakuwa ameshatembea na dunia nzima. Dunia nzima jamani, mbona ni hatari. Dunia nzima hawezi, ila labda atakuwa anatembea na wanaume wengi, lakini sio dunia nzima jamani. Dunia nzima watu ni wengi kweli kweli. Atakuwa ametembea na wanaume kadhaa, lakini si dunia yote.